Oya, sikiza babu. Haya mambo ya kishamba mimi siyawezi. Mimi akija tu hapa kama vipi pa pa pa. Fresh tu. Yaani bila kuchoka. Nimeua.
Kaka, tusio wakali. Tusio wakali kabisa kwa sababu tumeambiwa tumwambie tu.
Karim, mimi sitaongea kitu chochote. Ngoja tumsikilize huyu bwana.
Sikiliza bwana. Mimi nimekuja, hii ni mara ya mwisho. Achana na mke wangu.
Sikiza babu. Sisi hapa tuna muda wa kupoteza. Oya, achana na huyu mke wake. Kama uelewi babu, si tutakuchoa choa ujue. Afu lawama tutakuwa sisi. Tumemaliza.
Kwa hiyo nyinyi mmetoka huko mmeona mjimba tarabu hapa au sio?
Baridi, oya, fresh tu. Wewe unasemaje? Babu, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Sisi sio taarabu babu, sisi tuimbagi taarabu.
Baba, baba, tulia, tulia.
Ha? Bro, sisi tunachekesha.
Tulia basi.
Sisi sio taarabu babu, sisi sio mashauzi.
Kidingi, Kidingi, hebu tulia basi.
Bro, mbona Bro, anachukuliaje huyu bro?
Kidingi nini bwana wewe utatia aibu bwana, hebu tulia, tulia.
Anachukuliaje?
Tulia.
Wewe sikiliza bro, mimi niache naweza kufanya chochote.
Kidingi. Sikiliza, sikiliza nikwambie Kidingi.
Mimi naweza kufanya chochote.
Tulia, tulia.
Oya bro. Mkali mtu, mkali bro. Bro, mdogo wako anachukuliaje?
Niachie basi kama mambo ya kijinga juu hapo.
Hebu ingia ndani bwana kazi.
Tena wewe.
Kazi bwana kazi. Hebu ingia ndani.
Mzee, chombo hiki na ukabidhi.
Naam. Sawa.
Uwe nacho, shika udi huu.
Sawa. Sawa.
Nuia unavyotaka.
Ninue ninavyotaka. Sawa. Sawa.
Hiki chombo
Naam.
nataka unuie.
Ninuie?
Ehe.
Sawa.
Unuie. Tena unuie vile unavyotaka.
Sawa. Kwa hiyo niweke mkono hapa.
Weka mkono, weka mkono, weka mkono.
Sawa.
Hii utakwenda mwagia maji ya maiti.
Sawa.
Wasikia mzee?
Sawa.
Utakwenda mwagia maji ya maiti.
Sawa.
Ukishamwagia maji ya maiti, unachukua hii unanuia mwenyewe tayari.
Naam.
Hii itakwenda ifunga kwenye kitanda chini mvunguni.
Naam.
Kile kitanda cha na mkeo.
Sawa.
Kaifunge chini kule ili ining'inie.
Kwa hiyo nanuiaje sasa baba?
Nuia tu kwa huyu anayetembea na mke wangu.
Naam.
Nataka alale kama hivi anavyolala maiti.
Sawa.
Asiamke.
Sawa.
Maiti kama akiamka basi na huyu naye atafanya nini? Ataamka.
Sawa.
Usisahau.
Sawa. Basi baba, mimi nimekuelewa.
Hili ni jambo muhimu sana.
Sasa kaka, sikiza nikwambie.
Naam.
Yule mtu ambaye anafanya kazi monchwari, ambaye anaweza kutusaidia maji ya maiti kwa haraka sana, anakaa nyumba hii hapa.
Anakaa nyumba hii?
Anakaa nyumba hii hapa.
Sawa basi.
Dakika moja tunakuja.
Basi sawa.
Unajua tunashtukizana haraka, unajua unanipa kipengele, unajua mzee wangu.
Sasa hizi kaka.
Salama salama.
Kaka, yule mtu ndio huyo hapa.
Naam. Ndio.
Karibuni sana.
Haya, asante. Mbona mtu mwenyewe kalewa hivi?
Mzoee tu. Mzoee tu.
Eh?
Mzoee.
Atatusaidia kweli huyu?
Atatusaidia bila shaka.
Bila shaka.
Sasa kaka, mimi nimekuja ndugu yangu. Mimi nina shida, unisaidie ndugu yangu. Naomba unisaidie maji ya maiti.
Hilo swala ni dogo sana. Yaani sawa dogo, tatizo tu lipo kwenye maokoto. Hizo hela unazo? Ewa. Hela.
Sasa swala la hela, pesa tu. Pesa mimi nitakuandalia hela, unataka shilingi ngapi brother?
Za chupa tatu tu. Yaani wala sitaki nyingi, tatu tu 10,000.
10,000.
10,000 tu. Yaani boss, kwanza ndio kabla yote usitoe hela. Kabla yote unataka yupi? Yule ambaye hajawahi kufanya mapenzi, yaani unamaanisha bibi? Umeona? Au unataka mtoto mdogo mdogo, binti ambao bwana. Au unataka yupi? Yote yanapatikana jamani.
Mtoto wao.
Tuchukue ya bibi ambaye hajawahi kufanya mapenzi.
Sio kwamba tuchukue ya nani ya binti nani?
Tuchukue ya bibi ambaye hajawahi kufanya mapenzi, itakuwa ni makali zaidi hapa.
Ya bibi eh? Basi tunataka ya bibi.
Ya bibi. Haina shida. Sasa yupi sasa ambaye aliyefanya mapenzi ama tayari yule tayari yule?
Bwana jamaa na maswali mengi huyu. Tuletee yoyote tu, tuletee yoyote.
Yoyote.
Yoyote tu.
Hiyo kazi imeisha. Sasa ni nini sasa nikiwa mjipinde hapo?
Hela.
Tatizo kwenye maokoto.
Sasa swala la hela halina shida.
Hivi nani sasa? Huyo huyo.
Unanipa mimi hapa.
So huyo ambaye alone letter.
Mimi ndo mwenye matatizo.
Sasa jipinde tu.
Umesema shilingi 10,000 eh?
10,000.
Sasa sisi tunakupa advance kwanza, alafu nyingine ukileta tunamalizana.
Haina shida mzee.
Haya, hamna neno. Sawa. Nafsi yangu inaunga mkono ule msemo unaosema anayekutia jeraha la moyo ndiye pekee anayeweza kutoa jeraha hilo, na hakuna mwingine anaweza kutoa jeraha hilo, ni wewe tu mke wangu. Ni wewe pekee uliopoteza amani ya moyo wangu, na ni wewe pekee unaweza kuirudisha amani ya moyo wangu. Nakupenda sana mke wangu, na kuomba achana na ule kijana. Naumia sana, nakupenda sana mke wangu.
Wewe mwanaume uishi kunungunika wewe kama mbu. Ni kutoka sikio hili ingia sikio hili, kutoka sikio hili ingia sikio hili. Yaani ukiniona na chati wewe husikii raha. Hebu niache bwana.
Sasa hivi.
Salama za kwako?
Salama kabisa za wewe?
Nzuri.
Asante. Unajua watoto Hivi kuna mtu anamtafuta mweupe mweupe kama wewe.
wazima. Sasa nitamjuaje bila yeye kumtaja jina?
Ile jina lake anaitwa sio Mudrik.
Mudrik yupo ndani.
Yupo ndani? Anitie basi.
Ah, ngoja nikakuitie.
Mzee.
Mzee.
Zito unajua. Okay, sikiliza wa. Hela kwanza.
Ah.
Hela. Sasa yule mzee yule niliyoambia ameshaondoka. Umeelewa?
Ah, okay.
Kwa hiyo nimeunganisha wageni wote hapa. Umeelewa? Wote nimeachilia.
Yale maji yote ni wa marehemu wote.
Wote. Ila kuna mmoja huyo maiti ya leo, yaani yule sijui kichwa kiko wapi. Maana kapiga ajali hiyo. Yaani hatari sana.
Umecheza bro, umecheza.
Sasa yule mzee yule unaelekeza yule kwake. Yule sikoke sipajui. Ndio anga kuletea wewe.
Ah, wewe si mwenzangu. Uhakika umecheza. Umecheza man, umecheza.
Japo tumepelekeshana kidogo.
Mimi nilijua tu kwamba lazima kuletea ugaigai, lazima akusumbue. Kwa sababu mimi namjua vizuri tu, ni mtu wa shida shida.
Wewe umeshamwambia usipeleke simu kwa mafundi ambao haeleweki, lakini hata haelewi mwanao.
Na unaye vipi huyu? Sio kama anamaanisha kwamba simu iliharibika akaipeleka kwa fundi, hapana. Anatoka kuiweka simu yake bonde, alipata majanga mchizi.
Oh, karibu.
Oh.
Ah, mambo gani hayo?
Alafu sasa anatoka kulala hii saa 7 hii. Ula muda hajalala huyu. Hatoki kulala, kuna anapotoka.
Choka hatari.
Wewe umechoka na wakati umesema umeamka hii saa 7.
Baby, leo baada ya kutoka kuoga mume wangu, nataka nikupe mahaba ya fil dunia wal akhir. Kwa mpigo mume wangu.
Kazi kubwa hii leo.
Kwani kitandani nimepanga kukubinukia judo, kumshinda Edi Kudo mume wangu.
Kwa tuandae msiba na lafajitu hapa.
Kisha nikupe uno la upepo wa kaskazi na ndugu yake Kusi. Nakupenda sana mume wangu.
Mimi naona kama unipendi mke wangu. Yaani ninavyokupenda mimi kama Wadigo anavyopenda papa nazi na msitu wa kusonga, au mnavu ule na wazigu wa kitanga, au kama wabondei hivyo wanavyopenda mchunga. Akaniwekee maji mke wangu je nioge. Ah.
Mume wangu nini?
Iko kinaitwa kofi cha mwanadakoa, dokoa moyo wangu.
Ovyo. Lione kwanza.
Zigo kama hilo nidangie nini? Eti nsidange. Sidange kwa nini? Wapemba wenyewe wasema.
Baby. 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 Mume wangu. Mume wangu. Shoga zangu. Yaani muda sio mrefu nabeba virago na rudi nyumbani.
Kivipi tena? Mbona virago?
Dada yaache. Tangu nilivyorudi nyumbani kwangu, mume wangu amebadilika. Hana hamu na mimi, hana hisia na mimi, hanijali. Tukipanda hapo kitandani, sekunde 5 nyingi kashalala.
Kalala huyo Junior, kalala yupi?
Kalala yeye. Kalala yeye, yani hana hisia na mimi, hanijali. Yani wakugeuza, kalala fofofo kabisa.
Amelala huyo, amelala huyo, amelala fofo bwana, amelala huyo. Endelea shoga yangu, tupe mambo
makubwa. Sasa mimi sijui shoga zangu nifanyeje. Yaani sielewi, nimechoka. Yaani akili yangu imenoka kabisa.
Ehe, shoga yangu, nikuulize. Wewe ulisema mwanamke kuna mwanamke anatembea naye hapa mtaani. Vipi bado yuko naye au?
Nahisi yuko naye. Maana dalili za kuwa naye naziona.
Mwanamke jitoe. Msichana ukahangaike. Sio ukae tu hapo useme mwanamke kalala fofo. Sijakaa mwanamke mwenzako kishafanya kufanya dada.
Halafu kama umeongea kitu hivi.
We nawe, sio kama kaongea kitu. Changamka, mwanamke jitoe. He, mjini hapa utamkosa. He, kwanza nikuulize. Una kifua au una?
Ninacho shoga yangu.
He, mimi nina mganga wangu huyo. Pambe yangu, fisadinillahi hasidi msumari. Upo kama una kifua nikakuweke.
Mimi nipo tayari hata sasa hivi.
Sio hata sasa hivi, tuende likufika kukufika, uturudie sisi useme wabaya.
Danuru, usiwe hivyo, mrudie Mungu. Mungu yupo. Wewe mchukue mume wako mpeleke kanisani kwetu, mchungaji wetu atamuombea, atapona. Mungu ndiye anayejibu maswali yote. Wewe mlete mume wako kanisani kwetu, ataombewa. Lakini masuala ya kishirikina kama hayo hautatoboa ndugu yangu, nakuomba.
Hey, mwana koma. Upo tena koma hii sio koma ya koma koma kituo cha mabasi Mwananyamala.
Na wala koma hii sio koma ya komamanga, tunda la peponi alokula Mtume Maka upo.
Aswa. Ila koma hii ni ya kunyamazishwa wewe mwana kulitaka. Ukisikia kinguo fulani kisha kutota, hasidi ya sadani wewe.
Wanangu wewe. Mimi bwana nimewaiteni hapa nina changamoto moja kubwa sana.
Una changamoto gani?
Yaani siona mbele mnavyonitaga kulala kulala. Hiyo mimi ni changamoto yangu. Yaani nashangaa sijui ni kwa nini hali imenikumba. Hii hali bwana mimi sielewi. Yaani nikiwepo maskani, yaani nikiwepo home, yaani kila sehemu mimi naulaza wanangu. Sasa sijui mwanisaidiaje.
Zungu. Umesikia maneno aliyoongea ndugu yetu hapa? Ndugu yetu ana matatizo. Itabidi tukae mimi na wewe tujue tunamsaidieje. Wewe mwenyewe unamuona hali yake jinsi ilivyo, kila kija maskani mtu akulala tu kiasala sala nini. Kwa tunafanyaje kuhusu matatizo ya ndugu yetu?
Ni kweli ni tatizo. Na hili tatizo mlilishadidia kweli yani. Anahitaji msaada wetu. Ona, kashalala tayari.
Tayari kashalala. Ndo kawaida yake. Yaani kila siku akija dakika mbili kashalala. Kwa hiyo ni matatizo sio bure. Mimi kitu ninachokihisi washamchezea.
Sijui sasa msaada gani tutakaompa.
Alafu mimi nakumbuka kuna kipindi ilikuwa sipatagi abiria. Kila abiria atakaye kuja ananyakua wenzangu. Nikaongea na wewe ukanipeleka kule mtaalamu wako. Mpaka leo nakimbiza mwanzo mwisho. Hivi yule mtaalamu ambaye ulinipeleka kipindi kile bado yupo?
Yule wa Kikojani.
Yule Mpemba.
Kweli.
Ushakumbuka eh? Sasa ndio takiwa tumpelekee ujamaa wetu.
Hilo limeisha bro.
Limeisha hiyo.
Ka. Utafatiza maneno haya nitakayokuambia. Nimekalia kinu hiki.
Nimekalia kinu hiki.
Pamoja na yai hilo.
Pamoja na yai hilo.
Naenda kufungua siku za huyu mwanamke.
Naenda kufungua siku za huyu mwanamke.
Awe mashariki.
Awe mashariki.
Awe magharibi.
Awe magharibi.
Kusini na kaskazini.
Kusini na kaskazini.
Basi siku zake zifunguke zitoke kama bomba.
Siku zake zikafunguke kama bomba.
Haya sasa, mimi nafunga msafara. Nitakuja kumalizia na kitu wangu.
Pole shoga yangu.
Ndo kazi zetu hizi.
Kwa hiyo nataka uniambie akinyanyuka hapo tu mambo yashajipa.
Wewe mtu kashakuita Mama Amina. Unashinda nini kumjibu? Unamjibu tu.
Ndivyo.
Mume wa mtu mtamu ila ni haramu. Yeye akijitoa ufahamu, wewe unajitia wenda wazimu. Alafu niwaambie kitu wari wangu. Yeye akijifanya bingwa wa kumaliza mizungu kitandani, nyinyi mnajifanya mabingwa wa kumaliza michina mizimuni.
Jamani, nimekupenda bure.
Mwari wangu, amka nimalize maana nimealikwa shughuli hapa na ishaanza huko.
Yaani shoga yangu, Yesi anayejifanya anajua bara, sisi ndo tunajua pwani. Yaani kwa jinsi ninavyomjua mganga wangu, hanaga kazi mbovu. Yaani yule simu zitaanza kuita sasa hivi. Yaani atamwaga, yaani sijui unanielewa. Yaani atamwaga kama bomba la fire vile. Yaani ni wa wa wa.
Hey! Yesi kajiona bingwa kuchokona dafu kwa jiti. Sisi ndo mabingwa kuchokona bungo kwa dole. Yeye akilamba jiti, sisi tunalamba dole. Ni hapa tu. Yaani pambe tu.
Walila waganga, walila waganga, chelangula kupwaza, walila waganga.
Walila waganga, walila waganga. Yalangula kwa. Hai bala hivi vipi?
Yaani hapa mpaka tukiondoka kwa idadi ndogo kama 15 tu.
Balai.
Karimu. Karimu. Karimu.
Mwache, mwache.
Jikaze basi kidogo.
Mwache. Atapata tiba. Walila waganga, walila waganga. Chelangula kupwaza, walila waganga. Ndimu yangu haina maji shanga. Ndimu yangu haina maji shanga. Ndimu yangu haina maji shanga. Ndimu ya kugwa haina maji shanga. Ya kuokota haina maji shanga. Mbalaga ni?
Tatizo jingine.
Haya, subiani. Mwenda wapi? Msikimbie, ili tatizo mateko mlitibu.
Hivi watia aibu bro. Tuko kwa mtibabu pia wajamba mjomba.
Hili si tatizo dogo. Si kankula Bunju au kankula Korongwe. Ila kankula Sambwija huyu.
Sambwija simjui ya.
Ndimu yangu haina maji shanga. Ndimu yangu haina maji shanga. Ndimu ya kugwa haina maji shanga. Ya kuokota haina maji shanga. Ibalawe. Mbona mazinga watu utesi? Mazinga watu utesi kwani?
Nini?
Mbona mazinga watu utesi?
Sikuelewa.
Huyu atembea na mkengwa huyu. Na mwenye hekubali. Kankwenda mfanyizie huko.
Sasa mganga, basi tusaidie kwa hilo.
Mimi nasaidia vipi? Huyo mganga aliyemfuata, huyo mtu aliyemtafutia mkewe ni mganga wa vitabu. Na mie na vitabu hatuendani. Majini yangu yaogopa vitabu.
Sasa mganga utusaidiaje kwa hilo?
Mimi ninachokiona cha kuwasaidia. Maana si tatizo dogo hili. Mkichuza kidogo, ukizembea kidogo tuenda jongomea huyu. Eiwafa kama hunielewi.
Sasa mganga, basi tuwe serious. Sasa si tufanyaje?
Kwani mimi nakutania hapa? Kwani na mimi natania hapa?
Ah, sina maana hiyo. Si tufanyaje sasa?
Wewe kushana na mimi utani. Sasa nakwambia jambo moja. Kama mimi nakutania wewe puuzia. Huyu jamaa huyu akamfuata huyo jamaa aliyetembea na mkewe. Amuombe msamaha. Bila hivyo jamaa anataka kwenda jongomeo huyo.
Karimu. Hebu acha basi kuji. Karimu. Hebu amka. Tuko kwa mganga mjomba, tangu saizi wajamba tu.
Tuendelee mganga.
Hajasikia hata moja hapo. Hasibalai. Lakini haya, nadhani wewe kusikia muziwe. Umpeleke akaombe msamaha.
Karimu, hapa iko hivi. Sawa? Mpaka dakika hii yule demu unaotembea naye yule. Sawa? Ni mke wa mtu na huyo aliyokufanyia huyo mumewe ndo kakufanyia wewe.
Nakusikia.
Huyo mumewe ndo kakufanyia hayo ambayo kila ukikaa kama teja.
Tayari ala tena.
Tunaondoka.
Twende.
Kwani tayari?
Kumbe hayuko.
Hamna kitu hapo, box.
Jamani awani. Mwataka niua awani. Awani.
Dawa mganga.
Dawa yani? Nenda huko. Amuka. Uka. We, haya. Na jamaa hayo.
Shogangu kijola hiki hapa.
Birthday yangu usikose kwenye shughuli. Ndio sale hiyo.
Shoga yangu kijora pambe, na kwenye shughuli yako lazima nitambe na kitako nijirambe, ninyanyue dera, nionyeshe mgulo, simama imara kama mwanaume alokunywa juisi ya tende. Upo nyonyo.
Hey, majirani.
Majirani na huko watakoma hiyo siku.
Si mchezo.
Watanjua kwa mimi ndio Amina Masauti au la.
Huku Sasa.
sina mbambamba. Kwenye shughuli kama unavyonijua shoga yako. Sina mambo meusi.
Haya shoga yangu, tumemaliza. Mimi natoka.
Shoga yangu usiondoke. Nina jambo zito, usinione nacheka.
Jambo gani tena?
Shoga yangu, naendesha na wiki hizi Mbili.
mbili.
Yaani naendesha, sina cha kukuambia udugu wangu, najikaza tu hapa. Yaani naongea tu nkuunge mkono.
Ngoja, waendesha watapika, warisha.
Heri ningekuwa naharisha ndugu yangu, ungejua ningeenda hospitali nikapewa dawa za kufunga. Shoga yangu, mambo yetu ya kiukubwa. Na ilikuwa sio tarehe yangu.
Imekuwaje?
Sijui ndugu yangu. Wajua sijui.
Shoga yangu, waogope sana wanaume wapole. Usikute huyo mume wako ndo amekufanyizia.
Ah, kanifanyaje ndugu yangu?
Hey, wauliza.
Eh?
Hey, usijali shoga yangu. Na mganga wangu nitakupeleka. Yote yataishi.
Shoga yangu, kama umeniambia kitu hivi shoga yangu kimeniingia. Shoga yangu ujue najikaza tu, lakini hujui ninayopitia. Tuenda lini shoga yangu? Natamani hata leo mimi.
Koda Nuru, mmeenda kwa mganga? Kwa mnadhani mliofanya yote ni sawa? Nilikwambia nenda kanisani, ataombewa, atapona. Lakini mmeenda kumfanyizia hivyo mwenzenu, mnadhani ni sahihi? Hivi niulize kitu. Hivi nyie mngekuwa huyo wa kike, mnadhani mngefanyaje?
Unamwonea huruma yule mama yako mzazi. Mwana kulitaka, mwana kulipewa. Sasa kashalitaka na kalipata. Sasa mwache hangaike nalo.
Mjue hukumu itawafuata.
Hivi wewe nikuulize, laiti mkondo mume wako kafanywa hayo mambo, ungeweza kujituliza? Kila siku hemto kitandani hamna mambo. Ungeweza wewe kuweza?
Nashangaa.
Kuongea kwingi vitendo. Jiangalie msichana. Yaso kuhusu yasha ya kuti.
Kwa hiyo mwari wangu utaka kuniambia ukitoa bambino unaweka Pampers. Ukitoa Pampers unaweka bambino. Yaani mwendo wa kumwaga tu.
Natoka kama maji.
Da. Unaitwa nani?
Amina Sefu.
Nani?
Amina Sefu.
Mbona hilo jina kama nilishalifanyia kazi wiki iliyopita. Mamako anaitwa Aisha? Una bwana anaitwa Munkar, mume wa mtu.
Umejuaje?
Shogangu nishakumaliza.
Umenimalizaje? Imekuwaje yani? Mbona kama unanichanganya mimi jamani mganga?
Hebu acha pressure baba.
Kulikuja wadada hapa. Wakanipa hiyo kazi. Hiyo kazi mimi ndo niloifanya na mimi ndo nilokufanya utoke hiyo.
Fanyaje mganga nisaidie, mganga nisaidie. Mimi nitatoka hivi mpaka lini? Shogangu mimi nafanyaje? Nafanyaje? Mganga nisaidie, mimi nafanyaje?
Anapitia wakati mgumu dada. Hebu msaidie. Hata kama pampasi mpaka lini?
Kiukweli siwezi kukusaidia. Maana mimi mizimu yangu ikifanya kazi sio kama redi kwamba kuna uende na urudi. Hiyo ni uende tu.
Mimi nitaishije hivi jamani?
Shoga yangu cha kukusaidia ni uende kwa yule alomchukulia mume wake ukamwombe msamaha ili akwambie ni sehemu gani amezika kile kitu nilichokifanya na nikampa. Maana utakapomwomba msamaha akiamua kukusamehe ataenda kuchukua kile kitu nilichompa alipoenda kukifukia, ndio utakapopona. Bila hivyo shogangu utakuwa kama bahari ya Hindi, yani ni hivyo.
Nimekwambia nakufuata kwa kwako lakini wewe unachelewa ukaamua uje.
Mwenzangu naona napitwa.
Sasa nawe umbea umeuzidisha. Yaani umbea kwa kama chakula hivi. Usipopata siku unajiona kama huwezi kuishi, sio?
MB zangu nimeweka za bure tu.
Sasa hapo bila password hatuwezi kufungua na password wamesahau.
Jamani.
Pita ndani.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante dada. Samahani, naomba tuongee.
Umeona haitoshi, umeona unifuate mpaka huku. Haya, shida yako nini?
Ni muhimu, naomba tuongee tafadhali.
Nina shida muhimu ya kutaka kuongea na wewe.
Shida gani? Kwa hiyo unyanyue hapa unipeleke nje, unataka kuongea na mimi. Unataka kaa uniambie, hutaki nenda.
Kwani vipi, mna ugomvi?
Sina hata ugomvi naye.
Basi mimi ngoja niwapishe basi niwaache hapa. Maliza niita.
Kaa hapa hapa. Uenda wapi? Kaa hapa hapa. Haya bibie, nakusikiliza wewe ulokuja na maneno yako unataka kuniambia.
Dada yangu, nimekuja. Shida yangu kubwa ni kukuomba msamaha kwa yote nilokufanyia.
Nikusamea umefanyaje?
Dada yangu, naomba unisamehe. Nateseka na hii adha ninayopitia.
Mume wa mtu si mtamu. Eh? Si ulijiona una akili sana ukajiona wewe mzuri. Tamba naye mama, mume nimekuachia. Nimekuachia, yule ni mumeo sasa hivi.
Mimi naomba unisamehe, nateseka. Hii adha ninayopitia. Naomba unisamehe.
Tamba naye, nimekuachia. Vipi? Kwani usikii kizunguzungu sasa hivi ukamlalia? Au usikii china china ukamshika? Au sasa hivi unasikia Kiarabu Arabu ndio maana umenifuata?
Mwanzo nilikuwa mtumwa wa akili na mpumbavu wa mawazo kwa yote nilokufanyia.
Umesahau kama mume wa mtu ni mtamu ila ni haramu. Ukajitoa ufahamu na mimi nikajitoa enda azimu. Sasa shoga, nimekuachia, nenda katambe naye. Nenda katambe naye shoga. Tamba my dear, tamba. Tamba ya habibi, tamba. Tamba shoga. Upo?
Mimi naomba unisamehe, nateseka.
Sawa, wewe si unataka nikusamee? Kama unataka nikusamee, kanipe mumeo kwanza nilale naye siku hizo 5. Na mimi nivimbe, nijishaue, nitambe naye. Yaani kifua nikipeleke mbele kama nimevigongumia mgongo.
Mimi naomba unisamehe, nateseka.
Sasa nitakusamea ila kwa sharti hili
moja.
We Nuru. Nuru.
Jamani, nilikuwa niko ndani shoga zangu. Wow.
Umetoka leo Junior kalala.
Hadi shoga zangu.
Safi.
Mwazima.
Mwazima.
Wa, mnavyopenda umbea. Kuwapigia tu simu dakika ngapi mshafika?
Shoga yako tena kwa kalala nimefanya kumkurupusha. Mmoja na kalala wapi? Tuachane na hayo msichana. Tupo bui.
Lete
Dada, mganga wako dada kiboko.
Si nilikwambia mganga wangu hanaga kazi mbovu. Nadhani mmenielewa.
Shoga yangu.
Majibu mmeyapata hamjapata?
Shoga yenu kaja dada. Mtoto kapauka.
Usiniambie.
Mtoto kachunda. Wa njano sio njano, wa kijivu sio kijivu.
Wacha.
Ambiwa aniomba msamaha.
Aya, msamaha vipi?
Hamna shoga yangu. Hivyo ungemuona alivyopauka, alivyochunda shoga yangu atia huruma.
Sasa kuhusu nini?
Yaani hapa kwanza nikuulize, wakati unakuja nilikwambia nini? Nilikuuliza nini? Una kifua ama hauna? Ukajibu nini?
Mimi shoga yangu nimewaita hapa niwaombe tu ushauri. Tumsamee au tusimsamee?
Tusimsamee, mwache ende nalo.
Atia huruma.
Nisikilize kwa makini msichana. Tushakoroga, tushampaka yanywa. Sasa aende akatafuta kumuopoa. Sikajona mwanamke aje kujua kubeba wanaume za watu. Sasa aende kwa kwenda akaepuliwe.
Huo msamaha hakuna. Pale sio mahakamani kwamba asubiri msamaha rais upite. Hiyo sahau.
Ndivyo.
Hiyo roho yako ya huruma hiyo ishie hapo hapo. Tena yani ningejua kama anakuja kuongea ujinga mimi wala nisingekanyaga hapa.
Ndugu yangu sikiza nikwambie, sawa? Unajua mimi nakuheshimu sana. Na hata familia yako naiheshimu, na ndio maana nikakukabidhi kitu cha thamani kama kile. Unajua mimi biashara yangu ni pikipiki zile. Nimeamua kukupa pikipiki ili uendeshe maisha yako, lakini sasa hivi sikuelewi, unalalala nasikia pesa zangu hutoi kwa wakati. Kwa hiyo tusifike mbali. Nimekuita hapa ili unigie funguo yangu na pikipiki yangu, ufanye tu maisha yako mengine.
Samahani bosi wangu. Mimi bwana, hii mambo yote yanayoendelea yote haya ni changamoto ambazo
unajua sitaki changamoto zako, kwa sababu wakati unakuja kuniomba kazi unakuja ulikuwa down kabisa. Yaani kwa akili ya haraka haraka ni kwamba mtoto mchapakazi, mtulivu na Na of course wewe ni mdogo wangu mtaani, kwa hiyo nikaona nikusaidie. Ila sasa hivi mwenendo wako siuelewi, kwa hiyo tusizungushane zungushane. Mimi nigaie tu chombo changu, wachukua time yako bro.
Bosi wangu, kama ulivyotangulia kusema hapo awali kwamba wewe ni kama kaka yangu na ni kama mlezi wangu wa mtaani. Nashukuru kwamba umenisaidia mambo mengi, ila mimi bwana nina changamoto moja kubwa sana ambayo inanikumba mpaka inanifanya sifanye kazi.
Sitaki. Unajua mnalala sana na kulala kwenu ni skanka. Skanka. Vijana siku hizi matatizo sana.
Si kwamba natumia kilevi chochote bosi wangu, ama si kama anakesha kwenye vijamvi vigodoro, hapana. Changamoto yangu mimi bosi, mimi nilitembea na mke wa mtu, na huyo bwana ambaye nimetembea na mke wake ndio ameweza kunipatia hii hali mpaka unaona ikaa na lala na sinzia na mambo mengine, ufanisi wa kazi pia unakosekana. Kwa hiyo wewe kama kaka yangu, mimi ninachohitaji kwako, nahitaji ukaniombee msamaha kwa huyu mtu, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia nimemkosea sana, nimemletea dharau za hapa na pale, na naomba unisaidie bosi wangu.
Hivi ulipata ujasiri gani kutembea na mke wa mtu? Ha? From nowhere tu uje nikusaidie. Sasa mimi nitakusaidia mangapi? Kazi nikusaidie, ukafanya upumbavu nikusaidie, ha? Inawezekana kweli?
Bosi, kama uliweza kunisaidia kwenye maisha, basi naomba unisaidie na hili.
Nafikiria kukusaidia, lakini kwa nini iwe mimi? Una ndugu zako, una wajomba zako, mimi nani mpaka nikusaidie hili, nikusaidie na maisha? Ha?
Nimekuteua wewe unipe msaada kwa sababu mjomba wangu amesafiri. Kama unavyojua pale nyumbani hamna mtu mwingine wa kiume yoyote. Kwa hivyo nakuomba unisaidie bosi wangu, kwenda kuniombea msamaha kwa huyo.
Usimcheze chatu talalalala, oh chatu we. Usimcheze chatu utakuja kufa we. Usimcheze chatu, oh chatu we. Usimcheze chatu utakuja kufa we. Usimcheze chatu, oh chatu we. Kaka, leo nina furaha sana.
Ndio.
Nina furaha ile mbaya. Kama dunia ingekuwa kama hivi, tungekuwa tunaishi kwa amani.
Sasa una furaha gani kaka?
Kaka, yule mganga kakaka ulinipeleka?
Ndio.
Yule ni kiboko.
Nilikwambia yule mganga ni noma.
We kaka, acha yule jamaa sasa hivi yule jamaa yuko
kama nguruwe.
Analala tu kila saa.
Shika mua. Shika mua. Shika shika. Twende kazi. Twende kazi.
Kaka, usimcheze chatu. Oh chatu. Usimcheze chatu. Utakuja kufa wewe.
Haya, karibuni.
Asante brother. Najua tumekuvamia kidogo, lakini haina budi, inabidi nije kwa sababu kijana wangu amenifuata, ameniambia nije nimwombe msamaha. Najua sio jambo rahisi, inauma, amekufanyia vitu vingi vibaya na hilo mimi amenieleza. Ila amesema katika pita pita zake ameambiwa hawezi kukaa sawa mpaka aje kuombewe msamaha. Kwa hiyo nikaona kijana pata tabu, haina budi, si unaona leo, haina budi nije nimwombe msamaha. Brother, naomba umsamehe.
Huyu kijana ni nani wako?
Huyu ni kama ndugu yangu sababu ni kijana wangu wa kazi.
Sasa kwa nini asingekuja mjomba wake ukaja wewe?
Ni kweli ilitakiwa aje mjomba wake, lakini hali ya kijana kila siku inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo tukaona kwa nini tumsubiri mtu ambaye amesafiri? Nikaona mimi nije tu nimwombe msamaha.
Ulishachunguza lakini kijana tabia zake anazoishi na watu hapa mtaani? Au umekurupuka tu kuja kumwombea msamaha na nini? Ha?
Ya, ni tayari nimemchunguza tabia zake na kizuri zaidi amekuja amenieleza mwenyewe mabaya yote ambayo amekufanyia. Kwa hiyo haina budi kumsamehe. Unajua nini, nikwambie kitu brother, tumweke mfano wa mtoto ameshanyia kiganja, je, tukikate au tukisafishe?
Unajua bro, hapa duniani tumeumbwa kwa ngazi tofauti tofauti.
Kwa maumbo tofauti tofauti. Kuna wengine wa kimya, kuna wengine wastaarabu, kuna wengine wako hivi. Lakini huenda pengine mimi Mungu kaniumba mstaarabu ama mkimya. Lakini usimuone mtu ni mkimya ukamdharau. Hizi dharau za kudharau dharau watu ni mbaya. Na hawa vijana masharobaro wenyewe wanajiita si masharobaro, si manini wanaofungia suruali chini ya matako. Wanadharau sana. Hata kama ukimwona mtu ni mkimya vipi, usimdharau. Hatujaumbwa kudharauliana.
Kabisa.
Lakini huyu kijana kitendo alichokuwa ananifanyia mimi kilikuwa kinanifedhehesha, kilikuwa kinaninyima mimi amani. Kilikuwa kinapelekea mpaka hata nyumba yangu mimi sasa inakuwa haina amani. Kweli brother?
Si jambo zuri.
Kiukweli nikwambie tu, unachokipanda ndicho unachokivuna. Si unaona? Si unaona? Siku zote unachokipanda ndicho unachokivuna. Sasa huyu kijana mwache avune alichokipanda.
Labda nikwambie tu kitu kingine brother. Unajua tutakiwa tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo amekosea. Kweli amekosea, lakini jinsi alivyokuja akaniomba msamaha, maisha yake sasa hivi yamekuwa mabaya, anazorota, anazurura, unamuona kazi zenyewe hafanyi kwa ufanisi. Anavyolala kama hivi.
Ni kweli Mwenyezi Mungu amesema tusamehe 7 mara 70, na najua kwamba hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema usiposamehe basi hawezi kukusamehe. Lakini kwa hili hapana ise. Hili kazidisha dharau. Yaani kazidisha dharau sana. Kanidharau kupita kiasi. Anasababisha mpaka hata ndoa yangu sasa hivi haina furaha, Mimi sina amani na penzi langu, Kweli brother, hata kama ni wewe ndio ulikuwa unachukuliwa mke wako, wewe ungechukua hatua gani?
Sawa, sawa. Sikukatalii yote, lakini tujenge moyo wa subira na uvumilivu. Huyu kijana atulie. Yaani bila wewe yeye hawezi kukaa sawa hata siku moja.
Kaka, kwa heshima yako na ninavyokuona muonekano wako, unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Kwa heshima yako mimi naweza kumsamehe huyu kijana kwa sharti hili
moja.
Akamwambie mke wake amsamehe mke wangu, amuondoshee yale matatizo aliyokuwa nayo mke wangu, basi na mimi naweza kumsamehe. Zaidi ya hapo mimi siwezi kusamehe.
Kaka. Oho. Au. Au wewe.
Hiyo ndio kazi hiyo. Unavuna ulichokipanda. Hapo anavuna alichokipanda sasa.
Au. Twende.
Asante sana mzee wangu kwa kusamehe.
Asante ya nini sijakusamehe wewe kenge mbwa? Toka hapa. Asante, nimekusamehe.
Baba mwingine atamalizia kwa huko. Sawa, twende. Brother, asante.
Mume wangu.
Mke wangu.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Mbona nilishakusamehe siku nyingi? Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona niko na wewe. Nishakusamehe, sina ugomvi na mke wangu.
Mimi nimekuwa mkosefu sana muda wote maisha yetu. Naomba unisamehe mume wangu sana tu. Afu mume wangu, mimi naombi.
Unaombi gani?
Mimi najua wewe ni mtu wa imani sana. Sana, naamini huwezi kunikatalia ombi langu. Mimi naomba umsamehe yule kijana wa watu apone, ili na yeye mke wake aridhie na mimi aniponyeshe.
Mke wangu, nashukuru sana kwa kuweza kuinusuru ndoa yangu. Kama si subra yako na uvumilivu ambao umenionyesha au ambao umenipatia, leo hii ingelikuwa basi tuongea mambo mengine.
Usijali mume wangu. Mwanamke ameumbwa katika hii dunia kwa lengo kuu aje kulea familia. Mama yangu mkwe alikulea ihalikuwa una mapengo. Na mimi ni jukumu langu sasa la kukulea, kukusamehe, kukupenda pia ukiwa na meno 32. Nakupenda mume wangu na nimekusamehe pia.
Nashukuru sana mke wangu na nakupenda pia. Na leo mke wangu yule Bwana Juma ambaye alikuwa kalala muda mrefu sasa ameamka.
We.
Na yuko tayari kuutia kasi zaidi ya mbio za Usain Bolt. Na hiyo CD yako hiyo imekabidhiwa katika mikono ya Miso. We Misso Misondo, umebutaje hapo? So kupiga. Yaani sipati picha hizo scratch zake. Chiki chiki. Hey. Alafu mke wangu nakujua. Yaani nikikuzidi kwenye show jifanya piga ile milio yako mpaka shume miau miau. Sasa basi umekutana na jibu la polisi. Yaani naunguruma kama simba. Yaani wewe hey, mpaka useme.
Mume wangu, sasa nikwambie. Unanifurahisha sana mume wangu. Sasa na mimi unavyotaka na mimi pia nataka.
Wacha bwana.
Ukiweka naweka, ukitoa pia natoa.
Yarawi kiru na chande litakufa jitu leo mama manga. Hey.